Muamini la'allakum yarshudun, ili tupate kuongoka. Tumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala na tumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tuwe na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu maombi yetu. Ndugu zangu katika imani, na hata manabii wao silaha zao zilikuwa ni dua. Silaha za manabii ni dua. Dua. Hata Nabii Ibrahim, baba yetu wa imani, Nabii Ibrahim alipoingizwa katika moto aliomba dua, alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Akasema namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndiye atakayenilinda. Allah akamwambia moto, ya naru, ewe moto, kunu bardan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Ule moto ukawa baridi na salama, ule moto ukawa baridi na salama. Moto ulivyoisha wote ukazimika, watu wakajua Ibrahim tayari ishakuwa majivu. Lakini mara cha ajabu, Nabii Ibrahim akaibuka mzima mzima, aliyekuwa hajaungua hata unywele. Makafiri wakaanza kushangaa, wakaanza kukatiza mbio, wanakatiza mbio. Maajabu, mtu tumemchoma moto, tena moto wenyewe ulikuwa mkali kweli kweli, mpaka tulikuwa tunashindwa kumbeba huyo Ibrahim, kumweka katika nini, katika moto. Ni manati tuliotengeneza kama manati fulani, alafu tukawa tunasukumiza sasa, na tunamsukumiza tumtupe. Moto ule ulikuwa mkali, lakini jamaa ametoka mzima, hajaungua hata nywele moja haijaungua. Watu wakaanza kushangaa, wakaona maajabu, watu wakakimbia, wengine wanazimia maajabu. Ad-dua, maajabu ya dua, ndugu zangu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam silaha yake ilikuwa ni dua. Silaha ya Mtume ilikuwa ni dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wapi alipoomba dua? Mtume aliomba dua wakati pale wale washirikina walikuwa wakimshirikisha Allah, walipotumwa na washirikina wa Maka, mabwana wakubwa, wakaenda wakaizunguka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Mtume akishamwambia Ali kwamba mimi ninatoka, yoyote atakayekuja kukuuliza Muhammad yuko wapi, sema Muhammad kafanyaje? Katoka, kaondoka. Ali akasema sawa. Mtume wakati sasa ndo anataka afungue mlango atoke nje, akasikia au akahisi vishindo vya watu kama wanazunguka nyumba yake. Mtume akachota mchanga akaombea dua, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum wa hum la yubsirun. Baada ya hapo ule mchanga akawamwagia. Alipowamwagia wale washirikina wakapitiwa na usingizi, wakalala. Mtume akawapita akaondoka zake. Alikuwa wenyewe washirikina walikuwa wamelala pale hawajielewi. Mtume akawapita. Dua, maajabu ya dua, dua, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mambo yoyote yenye matatizo, ukiona wewe una maradhi, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona kuna mtoto, muombe Allah akupe mtoto. Hata Nabii Zakaria alikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto, lakini Nabii Zakaria hakukata tamaa, alivuta subra.
Idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda. Nabii Zakaria alipoomba dua, alipomwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ndiyo mbora wa wanaorithi. Allah anasema fastajabna lahu, basi tukamkubalia maombi yake. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa Yahya. Wa aslahna lahu zawjahu, na tukamponyesha mkewe. Innahum kanu yusari'una fil khairat, na wao walikuwa ni wepesi wa kufanya khairati. Nabii Zakaria na mkewe walikuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakifanya khairati. Allah akawapa mtoto, akawapa Yahya, na mtu ambaye aliyemhamasisha Nabii Zakaria muombe Allah ni Mama Maryam. Mama Maryam alikuwa akilelewa na Nabii Zakaria. Nabii Zakaria yeye alikuwa akimlea Mama Maryam katika nyumba yake. Siku moja Nabii Zakaria aliingia chumbani kwa Mama Maryam, akamkuta Mama Maryam anakula vyakula vya ajabu. Akamuuliza, ya Maryam, ewe Maryam, umevipata wapi hivyo vyakula? Akasema, vyakula hivi Allah ananiteremshia kutoka mbinguni. Nabii Zakaria akatoka pembeni, akakaa pembeni, akamwomba Allah. Nabii Zakaria akamwomba Allah, qala, akasema, ya Rabbi inni wahana al-'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Nabii Zakaria akamwomba Allah, Mola wangu, mifupa yangu imedhoofika na nywele zangu zimejaa mvi. Nabii Zakaria alisema, wala sikuwa mwenye bahati mbaya ya kukuomba wewe Mola wangu. Wa inni khaftu almawaliya, na mimi ninawaogopea jamaa zangu, min warai wa kanat imraati aqran, baada yangu na mke wangu ni tasa, basi nipe mrithi kutoka kwako. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na warithi ukoo wa Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya, na Mola wangu mjalie huyo mtoto utakayenipa awe ni mwenye kuridhisha. Allah akamjibu hapo hapo Nabii Zakaria, akamjibu, ya Zakaria inna nubashiruka bighulam ismuhu Yahya. Ewe Zakaria, hakika mimi ninakubashiria utapata mtoto, mtoto ambaye ismuhu Yahya, jina lake ataitwa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia, wala tukuwahi kumpa jina hilo yoyote kabla yake. Nabii Zakaria akajibiwa, ameomba hapo hapo, akajibiwa hapo hapo. Nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe jifunze kuwa na yaqini wewe utakapomwomba Allah kwamba Allah atakujibu. Nabii Zakaria akaomba hapo hapo, akajibiwa hapo hapo. Ndugu zangu katika imani, Mara pili, kipindi alipokuwa umri mdogo, alipokuwa mdogo Mtume alipasuliwa, kasafishwa kifua chake, kasafishwa kifua chake Mtume Muhammad. Na hata alipo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile safari ya Miraj, Mtume kabla hajaenda kule alisafishwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafishwa, utumbo wake ulisafishwa na maji ya Zamzam. Mtume Muhammad akajazwa imani na hikma, ndiyo akaenda akapitia katika Baitul Maqdis, ndio akaenda moja kwa moja katika safari ya Miraj kwenda kuchukua sala tano. Mtume alisafishwa, alipewa imani na hikma, na ndio sifa ya manabii. Kila nabii lazima apewe nini? Apewe